Democracy in this country is being killed. Did you know? Did you know that already ma MCA wawili from the Rift Valley wameannounciwa na IEBC as duly elected with no opposition? I want you to think in your right senses. Uniambie kiti ya MCA, kiti ya MCA yenye hata wewe unajua mahali wadi yenyu watu wakisimama wanasimamaga more than 50 ama 20, 10 and above. Kulikosa watu ambao walikosa kupigania na chama ingine ati ikakuwa UDA imepita unopposed. Yani hakuna mtu mwingine anavie. It is only one candidate and a UDA candidate. Ndio maana nini, unajua wakati hakuna upinzani kwa kiti fulani inasimama elective kuliko IEBC tumia hizo expenses zote na kufanya nini election, na ni mtu mmoja na ni yeye peke yake yako amesubmit papers za nini, hiyo huwa inatangazwa kama duly wewe umekuwa elected, hakuna unopposed, hakuna mtu anakuoppose. Sasa mimi nataka nikuulize na kichwa yako mzuri, uniambie huyu MCA wa Uasin Gishu nini, Uasin Gishu County, Moiben Ward, eh? No, Moiben constituency, Tebelio, huyu mwenye anaitwa Reuben Kigen mwenye amechaguliwa unopposed, ametangazwa unopposed na IEBC. Hakukuwa na mtu mwingine mwenye angevie na independent ama na kitu ingine na nini ingine. What does that mean? They were all silenced. Ama they did something muna they were au wengine au the contestants wengine they were bought ama walitishiwa, jaribu msimame. Ama unakuta siku ya kuwakilisha makaratasi kwa IEBC, wewe unashikagwa, unafungiwa mahali, masaa inapita ya kuwakilisha, there is nothing you can do. Huyu mwingine wa Elgeyo Marakwet, Keiyo South constituency, Metkei ward, uniambie hao wenye wamechaguliwa wawili, anaitwa Philip Kipruto Kipkosgei. Hawa ni kuchaguliwa, wamechaguliwa, hakuna mtu mwingine wa independent, yani huko hakuna MCA, kiti ya MCA. Hata ungeniambia MP sawa, MCA ile kiti ambayo watu wanavie more than 10 per ward. Last time sijui kulikuwa na unakuta overall average ni kama 20 people in the whole 1450 wards in the whole country. Kulikosa mtu mmoja hivi anavie, eh? Just because Ruto anataka he wants to show the supremacy in Rift Valley ni yake. He can do anything for power. UDA bado iko na nguvu, watu wachaikata. Eh? He will do anything. And these are some of the games that are going to hoodwink Kenyans. These are some of, unajua si watu wengi wanaelewa siasa. May God have mercy. May God have mercy if this is what is going to happen.